Na baadhi ya viongozi kutoka kaunti zilizoko kaskazini mashariki na Mlima Kenya wamehimiza Wakenya wanaoishi maeneo hayo kudumisha umoja, wakisema taifa lazima lisonge mbele licha ya mtafaruku wa kisiasa kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Walizungumza wakati wa kutawazwa kwa Mohamed Konzo kama kiongozi wa baraza la wazee wa jamii ya Borana Isiolo, ambapo hafla iliyohudhuriwa na waziri wa vyama vya ushirika na biashara na vilevile biashara ndogo ndogo Wycliffe Oparanya.
Ukae na wazee wote, Council of Elders wale ambao wako hapa leo kuhudhuria hii sherehe, ufanye kazi na hawa, mfanye mambo ya haki na msongeze Isiolo mbele. Isiolo imeenda nyuma sana, msongeze Isiolo mbele, ushikane nao wazee wote.
Ile makosa tulifanya wakati hile, hata mimi nilikuwa kama moja ya viongozi, kama tulikuwa tumewacha watu wengine nyuma, tunaomba msamaha. Lakini sasa leo tumeanza chapter mpya, ukweli ama uongo? Na hivyo ndo tutaendelea.
It is extremely important for our nation to be united. And for us to be united, lazima tuanzie hiyo unity hapa mashinani. Na wakati mnaungana, munakaa pamoja kama ndugu na madada, mnasema kiongozi wetu ni huyu kwenda mbele. Na tunaona yule chama mwingine pia amefanya transfer of the instruments of power in a very well organized manner. Mimi nasema asanti na washukuru sana nyinyi wote watu ya Isiolo.
Lazima jamii yetu ishirikiane na jamii ya Isiolo yote. Hamutaweza kufaulu chochote mkiwa peke yenu. Nyinyi wenyewe muwe kitu kimoja, muwe na umoja, tuhubiri amani na tuwe kitu kimoja na jamii yote ya Isiolo, ndio tunaweza kupata maendeleo tukiwa na umoja na tukiwa na amani.
Utamaduni ni kitu ya maana, kwa sababu utamaduni inaleta community pamoja. Nina furaha watu wa Borana wako pamoja, na mkitaka kitu chochote katika nchi hii, katika serikali yoyote, mpaka mshikane.
Sasa tuelekee Pwani ambapo wafanyikazi wa hoteli moja eneo la Nyali kaunti ya Mombasa wanalilia serikali.